Twende sasa tukaanze kuona jinsi ya nabii huyu alivyo wa shetani. Angalia miujiza hiyo inayofanyika. Huyu unayemwona hapo ni nabii. Ni nabii huyo. Huyu anajiita Nabii Java. Unaona muonekano wake, unaona jinsi alivyo. Ameshukiwa na roho ya shetani, na yeye kwa kupotokwa kwa akili yake ya kishetani anaamini yeye ni nabii wa Bwana. Lakini wewe ukimwangalia tu jinsi alivyo, unajua kabisa anatambulisha ufalme wa giza na wala hawezi kuwa na roho wa Mungu. Na amekuja Tanzania hapa na watu wamejaa, na huyu nabii ana pesa za kutosha, ana pesa chafu, anaitwa Java. Na miujiza inafanyika kama Biblia inavyosema. Walitembea huko wakakuta mchawi, lakini yeye akasingizia kuwa nabii. Kwa hiyo angalia jinsi ya huyu alivyo, huyu Java, na watu humo ndani wanapona, wanasema wanapona. Nilikuambia kwamba shetani atafanya ishara. Angalia huyo mama, angalia dada. Shetani atapandikiza magonjwa na atayatuliza kwa manabii wake ili kuwapatia nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Kwanza ni kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mahali pale ambapo ulipo unaponitazama na kunifuatilia katika bara la Ulaya, bara la Afrika. Mwenyezi Mungu apate kukubariki sana. Na leo natamani kuanza na wewe kwa njia ya ujumbe wa neno la Mungu. Natamani sana ufunike macho yako sasa tupate kuomba kabla ya yote hatujaenda kuanza kuyazungumza. Baba yetu, tunakushukuru kwa neema yako na ulinzi wetu ambao umeuachilia juu yetu. Baba, asante kwa kuwa umetupendelea. Asante kwa sababu umefanya miujiza, tumepata kuwa wazima mpaka dakika hizi. Katika ulinzi wetu ambao umetuachilia Bwana, ulinzi huu hatukuweza kutolea chochote kile isipokuwa wewe kwa upendeleo na neema yako umetusaidia tukapokea ulinzi katika maisha yetu. Asante Mungu wa kutulinda. Asante Mungu wa kutuimarisha. Asante Mungu wa kutupa afya, kutuepusha na maadui. Asante katika jina la Yesu Kristo. Nitumie kama chombo tu kinenacho sauti, kwamba ninapoenda kuwahubiria watu wako wakapate kuelewa kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba, amen. Sasa sikiliza, katika kitabu hiki cha Matendo 2 mstari wa 17, Biblia inasema hivi: itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Naam, nasikia siku zile, naam, na siku zile nitamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri, nami nitatoa ajabu katika mbingu juu na ishara katika nchi chini, damu na moto na mvuke wa moshi. Jua litageuka kuwa giza na mwezi kuwa damu, kabla ya kuja ile siku ya Bwana iliyo kuu na iliyo dhahiri. Na itakuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Turudi kwenye pointi hii. Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na mabinti zenu watatabiri, vijana wenu wataona maono, wazee wenu wataota ndoto. Naam, na siku zile nitawamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri. Wapendwa, hapa tuna ahadi ya Yesu Kristo ambapo anaahidi kwamba atamwaga roho, ambaye huyo roho ni Roho Mtakatifu ambaye atamwagwa katika nyakati za mwisho. Na nyakati za mwisho, ujumbe huu unaonyesha katika nyakati ambazo tunazoziishi sasa, katika harakati ambazo Kristo anaenda kumwaga roho kwa watumishi wake, anaenda kuwainua watumishi ambao watapata uamsho wa kupeleka Injili, watapata uamsho ndani yao, maana atawamwagia roho. Huyo roho atakuwa na kazi ya kwenda kuleta uamsho, ya kwenda kufanya kuambia watu habari ya matengenezo, injili ya kweli. Kwa hiyo katika nyakati za mwisho tunayo ahadi ambayo Yesu ameitoa kwamba atamwaga roho kwa watoto wake, wazee, kina mama, vijana, watu wote watamwagiwa roho katika kanisa. Sasa hapa kuna jambo lazima uelewe. Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri. Kwa hiyo ndiyo maana unaona katika nyakati za mwisho Biblia inaeleza kwamba Mungu ataleta roho. Lakini hapa unapolisoma hili andiko usilitafsiri ukashindwa kuangalia katika upande wa pili. Shetani atatumia akili ya kisaikolojia kupitia utimilifu wa unabii huu ambao tulionao mpaka dakika hii. Shetani ametumia saikolojia kupitia andiko hili juu ya kumwagwa roho. Uamsho huu ambao ni halisi Kristo anauzungumza, Roho wa Mungu atakuwa ndani ya watu wote, nao ambao waliokoka watatabiri, wataona maono, watakuwa na ndoto. Kwa hiyo vyote hivi Mungu atavifanya na atavifanya kwa sababu ya utukufu. Lakini shetani atatumia hii trick kupitia maandiko haya na neno hili, na yeye atajiingiza, atamwaga roho wake. Na muda tulionao ndio muda huu. Roho wa Mungu anafanya kazi duniani kwa ajili ya injili, watakatifu wapate kuokolewa. Lakini huu wakati ndio wakati huo huo shetani ametumia hii nafasi ya hili andiko kumwaga roho bandia. Kwa hiyo kuna roho bandia zimemwagwa katika dunia hii, roho ambazo zimeenda kuwakumba na kuwasisimua ongezeko la mitume na manabii. Mitume na manabii katika dunia hii wameibuka kwa wingi, wenye roho zisizokuwa halisi, roho bandia ambazo Yesu anazungumza katika hapa kituo cha Paulo anazungumza hapa ya kwamba atamwaga roho. Kwa hiyo hapa shetani ameshafanya triki zake kupitia hili andiko, na yeye amemwaga roho wake muda huu. Tumeona ongezeko la makanisa yamezidi kuwepo. Yaani kumekuwepo na ile hali ya kuona kwamba Ukristo umechukua nafasi kubwa. Makanisa ni mengi yanafunguliwa, watu wanasikia sauti ya kwenda kuhubiri, kufanya injili, lakini kiuhalisia hawana roho yule halisi wa Mungu. Makanisa mengi leo yanayofunguliwa na ndiyo makanisa yanayosababisha uasi katika ulimwengu. Pamoja na kwamba makanisa yamezidi kuwa mengi, lakini mpendwa, nataka nikwambie ndiyo makanisa yenye uasi mkubwa. Yaani kuongezeka kwa makanisa ulimwenguni sio kwamba kumetuliza ama kupozesha uovu, isipokuwa ndiyo yameongeza uasi na uovu kwa sehemu kubwa.
Kwa sababu makanisa mengi na watumishi wengi na wachungaji wengi wanaoinuka leo kuhubiri Injili, wengi wao wamemwagiwa roho na shetani, ambapo shetani ameitumia hii nafasi ya kuwamwagia roho kama Yesu Paulo anavyozungumza hapa, Yesu atamwaga, Mungu atamwaga roho katika kipindi cha mwisho. Watu wanahubiri, lakini wakati huo huo shetani atautumia advantage vizuri, atamwaga roho, na sasa ameendelea kumwaga roho zake makanisa mengi ya kutosha duniani. India ambako kulikuwa kuna miungu, kuingilika Ukristo ilikuwa ni ngumu, lakini sasa hivi roho wa shetani ameshamwagwa pale na makanisa mengi ya uongo yako India, Uarabuni, kila mahala utasikia kuna makanisa, lakini sehemu ambapo kulikuwa makanisa ya kuwepo ni nadra. Yapo makanisa ya kweli, lakini shetani ametumia hii nafasi, amepandikiza roho za uongo za mashetani yake katika kizazi hiki cha mwisho. Na mtu ukimwambia huyu sio mtumishi wa Mungu, atakushambulia kwa sababu amesoma maandiko haya. Na wengine wanasema Mungu alitoa talanta huko, alitoa kipawa, huyu akatoa hiki, huyu akatoa hivi. Ni kweli, mimi sikukatalii, lakini ninachotaka nikwambie, sio kila mtumishi ukazani ni mtumishi. Sio kila mtu anayenena kwa lugha ukazani ni mtumishi wa Mungu. Sio kila mtu ambaye anafundisha na kujiita mchungaji ukazani ni mchungaji katika wakati huu. Kuna watu watamwagiwa roho ya kuzimu, roho ya kutabiri, roho ya kinabii wa uongo, kwa sababu kuna roho ya nabii wa uongo itamwagwa kwa wingi katika ulimwengu huu. Ukisoma katika kitabu neno la Mungu linazungumza hivi. Katika kitabu cha Matendo hiyo hiyo 13 na ule mstari wa 6 inasema hivi: walitembea toka upande mmoja wa kisiwa mpaka Pafo upande wa pili, na huko walimkuta mchawi mmoja Myahudi aitwaye Bar Yesu, ambaye alisingizia kuwa nabii. Yeye ni nabii. Kwa hiyo walitembea toka upande mmoja wa kisiwa mpaka Pafo upande wa pili, na huko walimkuta mchawi mmoja Myahudi aitwaye Bar Yesu, ambaye alijisingizia yeye ni nabii. Na ndiyo muda tulio nao. Kama kipindi hicho walikutana na mchawi, lakini huyu mchawi maana yake anatumia nguvu za giza, lakini amejitambulisha kwa watu kwamba yeye ni nabii. Kwa hiyo matendo aliyokuwa akiyatenda yalikuwa ni matendo ya kimungu, matendo ya kinabii, na aliwaragai watu akawaambia yeye ni nabii, ya kwamba yeye yote anayofanya na matendo yote anayofanya yanatokana na Mungu. Na ndivyo ilivyo muda huu, shetani atamwaga. Wapo manabii wengi ambao watasema mimi ni nabii. Wapo mitume wengi ambao watasema mimi ni mtume. Wapo waimbaji na wachungaji wengi watasema mimi ni mtumishi, lakini kiukweli sio kweli. Wengi watakuwa wanatumia nguvu za giza na za kishirikina. Kwa ndio maana unaona hapa walipotembea walikutana na huyo mtu, walimkuta mchawi mmoja Myahudi. Huyu alikuwa ni Myahudi, ni mchawi. Ukisema Biblia inazungumza kuwa mchawi, ni mchawi kweli kweli, sio mchawi wa kawaida, mchawi nguri. Kwa hiyo walikutana na mchawi, na mwisho wa siku mambo yaliharibika. Sikiliza jambo kama hili. Walimkuta mchawi mmoja Myahudi aitwaye Bar, ambaye alijisingizia kuwa nabii. Kwa hiyo yeye anajiita yeye ni nabii, na amewapampu watu, amewajaza ni nabii, na wanamsikiliza, na anafanya miujiza na inayofanana na ya Mungu. Na ninataka nikwambie, kwa kujiita hivyo anafanya mpaka maongezi na ananena kwa lugha kama hivi watu wanavyodanganywa. Yaani ukiona mtu ananena kwa lugha, watu wanatishika, wanadhani lugha anayoongea ni lugha ya Yesu.
Kumbe ndani shetani ataigiza, na kumbe ana roho ya kishirikina, na ndo atapandikiza kuiga kunena kwa lugha na kila kitu. Kwa hiyo mimi nataka nikwambie, usitishwe na mtu ananena kwa lugha. Usiponena sio kwamba huna Roho Mtakatifu. Huyu alikuwa ni mchawi, ni Myahudi, lakini ambaye alijisingizia yeye ni nabii. Maanake aliwadanganya watu ya kwamba yeye ni nabii. Na ndivyo tulivyo navyo kizazi hiki, kwamba shetani amemwaga roho za uongo, roho bandia, wokovu bandia, uamsho bandia, ndio umekwenda kwa watu wote. Ndivyo tulivyo navyo leo. Sasa basi, nataka nikuonyeshe roho ambazo shetani amezimwaga katika kanisa, ili uanze kuona kwamba ndio muda ambao shetani ameshalivamia kanisa na amemwaga roho nyingi za mashetani. Sasa twende taratibu taratibu uone katika ulimwengu huu jinsi shetani alivyomwaga roho wake, na watu wanaamini ni roho wa Mungu, na watu wanaamini kwamba ni uvuvio na roho wa Mungu ameshuka kuwatendea. Lakini neno la Mungu linasema mtawatambua kwa matendo. Sasa nataka nikupitishe katika ulimwengu uone roho za shetani zilizomwagwa, roho bandia, roho za uvuvio bandia zilivyomwagwa. Twende sasa tukaanze kuona jinsi ya nabii huyu alivyo wa shetani. Angalia miujiza hiyo inayofanyika. Huyu unayemwona hapo ni nabii. Ni nabii huyo. Huyu anajiita nabii Java. Unaona muonekano wake, unaona jinsi alivyo. Ameshukiwa na roho ya shetani, na yeye kwa kupotokwa kwa akili yake ya kishetani anaamini yeye ni nabii wa Bwana. Lakini wewe ukimwangalia tu jinsi alivyo, unajua kabisa anatambulisha ufalme wa giza na wala hawezi kuwa na roho wa Mungu. Na amekuja Tanzania hapa na watu wamejaa, na huyu nabii ana pesa za kutosha, ana pesa chafu, anaitwa Java. Na miujiza inafanyika kama Biblia inavyosema, walitembea huko wakakuta mchawi, lakini yeye akasingizia kuwa nabii. Kwa hiyo angalia jinsi ya huyu alivyo, huyu Java, na watu humo ndani wanapona, wanasema wanapona. Nilikuambia kwamba shetani atafanya ishara. Angalia huyo mama, angalia dada. Shetani atapandikiza magonjwa na atayatuliza kwa manabii wake ili kuwapatia nguvu. Angalia hayo mashetani yamepagawa kanisa zima. Roho za mashetani zimejaa. Hapo umeona huyo ni nabii feki, ni nabii Java, ambaye hapo kwa haraka haraka ukisema haya mambo watu wanasema wewe umechanganyikiwa, hizo ni nguvu za Mungu, Mungu anatumia vitu vingine vyovyote vile, Mungu anamtumia, imekuwa nimerudi. Watu watashambulia, watatukana, ambao pia wao Biblia inasema watakuwa wamepotoka, wana ile roho ya kupotoka na ufahamu wao umeziba, hawaoni cha kufanya chochote kile. Kwa hiyo nakupeleka hapo, endelea kuangalia tena. Angalia video hiyo, angalia hiyo miujiza. Na watu wanapoona matendo kama haya ya kuanguka anguka, wanaamini ndipo Mungu yupo, wanaamini Roho anafanya kazi. Hayo yaliyowadondosha ni mashetani. Sasa angalia mziki unaolia huko nyuma, hiyo background inayosindikiza hayo maombi ni background ya kipepo.
The spirits.
Ni roho.
Homosexual, masturbate will not return from his body. I claim this body for Jesus Christ.
Hapo roho hazitoki, zinatulizwa ili kufanya triki mbele za watu. Na ndio neno linasema roho atamwagwa, shetani atamwaga na yeye roho huu muda, na ataigiza matendo makuu ya Mungu. Huyo bado ni Java, tunamwangalia Java, na huyu anafanya mikutano mikubwa sasa hivi, ni hatari na ana pesa. Shetani amempatia pesa za kutosha. Alikuja hapa Tanzania na watu wamemshangilia sana. Huyu anaitwa Java. Twende tena tuangalie. Muangalie hapo anavyokuwa. Unaona hayo mazingaombwe, unaona hayo mashetani, mashetani. Watu ndio wanafurahia, watu ndio wanajaa hapo, watu ndio wanaona kwamba hakika huyu anatumiwa na Mungu. Hizo sio ishara. Matendo ya kuanguka, kurukaruka, hizo sio ishara za Mungu. Epuka hizo sarakasi. Na watu wanapoona hizo sarakasi wanaona Mungu anafanya kazi. Wakati mimi nasema mtaweka mikono na wagonjwa watapokea uponyaji, lakini angalia hizo sarakasi. Na wanatishwa na kunena kwa lugha. Tunaendelea kuangalia ulimwengu jinsi ambavyo umefika, umeatakiwa. Angalia, angalia hayo maombezi. Ona. Angalia maombezi haya, tunaendelea. Unaona hayo mapepo? Yaani mapepo yanacheza triki, yanawapagawa na anayanyamazisha, yanajinyamazisha yenyewe ili kuendelea kuwavuta watu wengi. Angalia. Sasa hapo huyu, na ndio maana nakusisitiza sana, katika siku za mwisho watu watanena kwa lugha isiyokuwa yenyewe. Na ndio maana nikakwambia huu muda usitishwe na mtu anayenena kwa lugha. Sasa angalia huyu mtu Java hivi alivyo na alivyo alivyo, unayemwona hapa hapo unaambiwa kwamba ananena, yuko rohoni, ananena kwa lugha. Tunaendelea. Angalia miujiza inayofanyika. Katembea. Na watu wanapoona hivyo, watu wanadhani kwamba hapo sasa ndio kuna Mungu. Kumbe ni triki za shetani na ameshusha roho bandia. Angalia. Angalia misarakasi, miujiza hiyo. Angalia kanisa ambavyo wanavyoingia ndani ya kanisa. Muangalie na huyo mvaaji alivyovaa huyo nabii. Yaani lazima uangushwe chini ndipo watu wakuelewe kwamba hapa kweli kuna Mungu. Angalia hizo sarakasi. Na kupeleka mpaka South Africa, sijui Zimbabwe hapa, sijui Botswana, si South Africa. Angalia hizo sarakasi. Kanisa sio miujiza ya Mungu, haikuwa na faida hivi. Yaani Mungu hakuwa na maana ya kuleta miujiza iwe ya namna hii. Kusudi la miujiza ni muujiza kwa faida ya watu wasioamini. Lakini hapa hizi sarakasi sasa hivi kwa sababu imekuwa ni maonyesho na kutafuta kuonekana kama una nguvu ya Mungu. Kusudio la miujiza sio yenyewe, na Mungu aweze kutushusha nguvu zake usitumie katika njia ambayo haina maana. Wanashindana kukimbia. Angalia huyu mchungaji wa shetani.
Those who have been racing with you.
Ababadde bavuganya naawe mu misinde.
Zaona huo uchawi hawezi kukimbia.
Bawanguddwa.
Na watu
I said they have been defeated.
Ngambye bawanguddwa.
wanapotazama hivi ndivyo wanadhani kwamba hapa kweli kuna Mungu wa mbinguni.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
You may be seated.
Mutuule mu bifo byammwe.
Angalia huyo naye huyu. Angalia hayo maajabu kanisani. Hiki ndicho tumefika. Roho wa giza amemwagwa kwa kasi. Kanisa limekuwa ni sehemu ya vituko, sehemu ya maajabu. Angalia hivyo vituko. Hicho ni kitambaa tu, na hivyo vitu vinafanywa ni ndani ya kanisa watu waliookoka. Sasa hivyo vina faida gani? Jiulize. Hivi ndani ya miujiza ya hivyo kuangushana, kudondoka na mnacheka, inamaanisha nini? Hakukuwa na kusudio la miujiza. Kama ni miujiza ya Mungu, hakuna Mungu anaweza akafanya miujiza yake ikatumika katika upumbavu kama huu. Yaani anaonyesha yeye anajivuna ana nguvu. Hakuna uwezo ukajionyesha na kujivuna kwamba una nguvu ya Mungu.
Come, my brother,
Kwa ajili ya nini sasa?
you'll be a prophet.
Angalia hizo sarakasi.
Come, come and take it. Come, my brother. It's your promotion. Bring it, my sister. Look at this one who's bringing it.
Angalia hiyo miujiza hiyo.
Hey! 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 Come out! Come out!
Na kupeleka leo ni kuonyeshe roho zilizomwagwa. Kwa hiyo usitishwe na matendo ya miujiza.
Jesus name. Achilia biashara zake. Achilia nyota wewe. Achilia nyota.
Hakuna fundisho la nyota.
Achilia nyota. Achilia nyota.
Hakuna mtu ambaye anaweza kwenye Biblia hakuna fundisho la nyota hata moja, na ndicho wanavyoibiwa.
Achilia nyota yake. Umeshikilia nyota wewe. Umeshikilia nyota. Naomba nyota.
Na hapo inaonyesha kana kwamba linampa ili kumdhibitisha kwa mbele ya watu waendelee kuamini kwamba kweli yeye ana nguvu za kiroho, yeye ni mchungaji.
Leta nyota yake. Leta nyota. Leta nyota yake. Leta nyota yake. Leta nyota. Leta nyota. Achilia nyota. Naomba nyota. Naomba nyota yake. Leta na uachie. Leta na uachie. Achilia nyota. Achilia nyota. Achilia nyota. Naomba nyota yake. Funika haraka haraka. Sitaki kuona kitu mwanamke hapa. Achilia nyota. Leta nyota yake. Nyota. Nyota iko wapi? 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 Nyota yake iko wapi ya biashara?
Angalia hayo maajabu.
Nyota yake ya biashara iko wapi? Eh? Leta. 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 Leta nyota yake. Leta nyota yake.
Hakuna nyota katika Biblia.
In Jesus name.
Wewe una kibali, sio nyota.
Nakukabidhi nyota yako kuanzia leo. In Jesus name. Pokea nyota yako. In Jesus name. Thank you, Lord.
Huo ndio udanganyifu wa nyakati za mwisho. Tulipofika ndio hapo. Kanisa limekuwa vituko, ni sehemu ya vituko, ni sehemu ya maajabu, ni sehemu ya vituko. Ndio mwisho tulionao. Na kusogezea, hawa wameambiwa kila mtu apite kwenye mlango. Mchungaji ndio huyo anaanzisha, na kila anayepita hapo atakuwa amevuka viwango vya juu, na anaweka hela. Ukipita hapo umepita maadui, umepita nini, yani, na watu wanapita ujinga ujinga. Angalia kanisa lilivyopotoshwa, na watu wanapita wanaweka sadaka zao na wamepangana, na ukiwaambia toa, kwa kawaida hawezi kutoa mpaka ufanye hivi vitu. Wamepotoshwa, kanisa limepotea. Mpendwa, unadhani tuko mbali, tumeshafika mwisho. Na wananena kwa lugha hapo. Usitishwe. Huu muda roho wa kunena kwa lugha atatumika. Hayo makelele na mziki huo, hakuna roho wa Mungu hapo. Mziki wenyewe unapigwa bila mpangilio, ni makelele. Na nimekuambia juu ya shetani atatumia silaha ya mziki kufanya mziki kuwa sehemu ya chombo chake makanisani. Ndo kama hivi mziki unaosikia hapo, makelele, waimbaji hawaimbi, kinachoimbwa hakieleweki, lakini ndio watu wanasema ndio nyimbo za sasa hivi, na wananena kwa lugha.
Unaona?
Once you spray this water, you have to expect miracle
L'onction
Mwingine
alerts.
pour la nouvelle année
anauza vitu na bidhaa
This water, once you spray it, a young man spray it in Port Harcourt.
dans le ministère financier. Toutefois que vous allez l'asperger. Un jeune homme l'a fait à Paracourt.
And the people that is sprayed upon the water, miracles started taking place, and people that
na kupeleka. Mwangalie huyo mwanamama. Jua tuko kwenye nyakati za mwisho. Angalia sarakasi, maigizo, angalia hivyo vitu vya kutisha, alafu angalia ndani walivyovaa. Hapo wanasema wako kwenye ibada, ma huyo mchungaji sijui ndio nabii, huyo prophet. Angalia anavyofanya miujiza hiyo. Ndipo kanisa tulipofika, roho za kuzimu zitamwagwa. Hizi ndizo roho za kuzimu. Angalia alivyovaa, angalia anavyojidai. Kazi na nguvu ya Mungu sio ya kujidai hivyo. Anavyotembea kwa kujidai. Angalia.
You can be beautiful, but are you fire?
Angalia.
I am beautiful. I am fire. I am light. I am glorious.
Umeona sasa? Hayo ndiyo yaliyotendeka katika ulimwengu huu wa giza. Mambo ni mazito. Angalia kama hiyo tena. Nikikwambia wakati wa mwisho roho anashuka na anashushwa kile. Angalia hiyo mdada alivyovaa, na hapo anasema ni mchungaji na ananena kwa lugha, hapo anakemea. Ni mnabii. Angalia. Tunaambiwa hayo ni maombi gani? Yanapigwa makelele background, sindikiza ushetani. Na ndiyo Biblia inavyosema sasa, ni hatari katika siku za mwisho. Hapa ndipo tumefika. Angalia. Hapo ndipo tulipofika.
Mr. Sinkala Jimmy from Zambia has got pain in the right ankle joint, hence difficulty in walking. He suffered a fracture in the right ankle.
Mpenzi mtazamaji wangu, neno la Mungu linasema hivi katika kitabu cha Warumi 9 mstari wa 20 na 26, na pale pale walipoambiwa ninyi si watu wangu, ndipo watakapoitwa wana wa Mungu aliye hai. Na Isaya anasema hivi kuhusu Israeli, ijapokuwa wana wa Israeli watakuwa wengi kama mchanga wa bahari, na wachache tu ni miongoni mwao watakaookolewa. Kwa lugha nyingine anayozungumza, Wakristo wataongezeka kuwa wengi duniani, makanisa yatajaa kila kunapokucha, kama unavyoona hivi. Huu ni utabiri wa kinabii. Manabii wataongezeka wa kutosha, makanisa yatafunguliwa, na kila kanisa litakuwa na watu. Watu watakuwa ni sehemu ya kukimbilia makanisani, na utawaambia watu kitu. Kila mtu anasikia roho anamwambia fungua kanisa, kuwa mchungaji. Kila mtu anasikia sauti kuwa mtumishi, kuwa mtu, lakini sio roho zinazosema na zenyewe halisi. Na ndio maana unaona leo ongezeko la makanisa ulimwenguni kumejaa kila kona kanisa, kama anavyosema Israeli watakuwa wengi, lakini ni mabaki pekee ndio watakaookolewa. Ni mimi na wewe kujua ambapo tulipo. Dunia imefika pabovu, pabaya. Ni mimi na wewe tusimame, tupate kusimama na kumtafuta Mungu kwa wazo moja tu la kusubiria anakuja. Tuache vyote, tuzidishe imani yetu mbele za Mungu, na Bwana atakubariki. Kumbuka kutumia namba hizo za simu Zitakusaidia kwa ajili ya kupokea baraka zako, lakini pia kuchangia huduma hii. Tunahitaji milioni 16 kwa ajili ya ununuzi wa vyombo vya utendea kazi katika madhabahu hii. Ulikuwa na mimi tena mtumwa wa Bwana, sauti ya mtu aliye nyikani. Umeona ulimwengu tulipofika, roho zilizomwagwa katika ulimwengu huu. Mimi na wewe tusimame, maana parapanda italia muda sio mrefu. Na ndio maana tunakuamsha kwa pesa zako, mali zako, ukishikamana pamoja nami tuweze kumtumikia Yesu Kristo kabla hajarejea. Hapa ndipo tumefika mwisho, nazidi kukuonyesha unabii hadi unabii. Mwenyezi Mungu akubariki sana, nikutakie neema, takie baraka katika jina la Yesu Kristo. Amen.